Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, yani siku ya Jumamosi, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo jijini Arusha, ambapo mchezo huu utamkutanisha mwenyeji ambaye ni Coastal Union ama Wanamangush wakikabiliana na mnyama mkali Simba Sports Club kutokea katika jiji la Dar es Salaam, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 22 ligi kuu ya NBC, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona ni mchezo ambao kila mtu anasubiria kuona ni matokeo gani ambayo yatakwenda kuamua mchezo huu, kwa sababu ikumbukwe Simba ni klabu kubwa, Coastal na wao pia ni klabu kubwa. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 20, wameshinda michezo 16, sare ikiwa ni michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 43 na wao kuruhusu mabao 8. Kiufupi Simba ana faida ya magoli 35 wakiwa wana alama 51 katika nafasi ya pili, lakini Simba wanakwenda kukutana na Wanamangushi ambao wao wapo katika nafasi ya 9 wakiwa wamecheza michezo 21, wameshinda michezo mitano, sare michezo 9 na kupoteza michezo 7. Coastal wamefunga mabao 18 na wao kufunga mabao 20. Coastal wanadaiwa mabao mawili wakiwa na alama 24 katika nafasi ya 9 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini head to head katika michezo 10 ya mwisho kati ya Simba Sports Club na Coastal Union, basi fahamu Coastal hawajawahi kupata ushindi wowote ule mbele ya mnyama Simba Sports Club. Zaidi wameambulia sare michezo miwili, huku mnyama Simba Sports Club yeye akishinda michezo 8. Na mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam, basi kwa upande mwingine mchezo huu uliweza kumalizika kwa sare ya bao 2-2. Yes bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa soka unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya Coastal Union Wanamangushi hawa, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaiona klabu ya soka ya Simba ikienda kuibuka na ushindi wa magoli mangapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Wanamangush kupitia kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi mtaalam Fadlu Davids ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kinatarajia kuanza dhidi ya Coastal Union kwa mfumo ambao watakwenda kuutumia ni mfumo wa 4-3-3. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Ali Salim Katoro. Sababu za Ali Salim Katoro kusimama ni kutokana na golikipa Musa Kamara Pinpin kuweza kuumia katika mchezo wa Azam. Lakini fullback namba 2 ni Shomari Kapombe, show me the way. Fullback namba 3 Mohamed Hussein Shabalala. Eneo la center back namba 4 hapa atakwenda kusimama Abdurazak Hamza, huku center back namba 5 akienda kusimama Chamou Karaboue kutokana na Che Malone Fondoh kuumia katika mchezo wa Azam. Lakini kiungo namba 6 ambaye atakwenda kusimama ni Mwamba Fabrice Luamba Ngoma, huku winga namba 7 akienda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis Prosper. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Yusufu Kagoma, huku mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi ni Leonel Christian Ateba Mbida. Lakini eneo la kiungo namba 10 hapa atakwenda kusimama mchezaji mwenye asisti 6 sambamba na mabao 10 katika ligi kuu ya NBC. Hapa tukienda kumuongelea Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye amehusika katika mabao 16 kwa sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kunako ligi kuu ya NBC. Na winga namba 11 kutokana na Elie Mpanzu kuumia na kukosekana katika mchezo huu, basi atakwenda kuanza Ladack Chasambi. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union.